Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha kunipa afya njema na kuweza kusimama kwenye hili bunge tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa Fedha kwa pamoja na viongozi wote wa wizara kwa namna ambavyo wameiongoza na kusimamia bajeti hii ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika taifa letu hili la Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu ni mama msikivu, mwenye busara, ana hekima, ni mama ambaye anastahili sifa zote, na nipende kuwashukuru Watanzania wote kwamba wamemkubali sana mama tangu pale ambapo ameapishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchangia bajeti hii na kuipongeza sana vile ambavyo imeandaliwa, hasa kwenye kipengele cha vijana wetu wa bodaboda. Ninaipongeza sana, wameiondolea mzigo mkubwa sana, maana faini iliyokuwa ya shilingi 30,000 ilikuwa ni kubwa sana. Pamoja na kuipongeza kwa kazi nzuri hii walioifanya, napenda sana kushauri pia serikali. Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Vijana tunawategemea sana na tunawapenda. Na nipongeze serikali ya awamu ya tano ilifanya utaratibu wa kuondoa viroba ambavyo viliendelea kulinda uhai wa vijana wetu wa bodaboda. Napenda kushauri serikali kwa yafuatayo. Watu wa usalama wa barabarani, nilikuwa napenda kusimamia haya. Vijana wetu wa bodaboda, kama nilivyoanza kwa kusema tunawapenda, hatutaki kuwapoteza. Naomba sana ufuatiliaji wa sheria na taratibu za kupita barabarani hizi bodaboda zetu. Bodaboda zilizo nyingi zinapita barabarani hazina taa ya breki ya nyuma ambayo inaonyesha kwamba ile ni bodaboda inapita. Lakini pia hazina taa usiku, wakati fulani unapishana bodaboda haina taa yoyote. Ukizingatia zenyewe hazina sehemu ya kuweka reflector. Sasa hiyo ni hatari sana ambayo inaweza kupoteza uhai wa vijana wetu hawa wa bodaboda. Kwa hiyo ninaomba sana jeshi la usalama wa barabarani kuwaita vijana wa bodaboda kuweka vikao na wao, kuwaelimisha, kuwapa semina namna ambavyo sheria za barabarani zinavyotakiwa kuwa. Naliongea hili kipindi cha kwanza bodaboda zinavyokuwa zinaanza, kulikuwa na utaratibu, wanakuja wilaya kwa wilaya, wanakalishwa vikao vijana wa bodaboda kuwapa elimu. Hapa katikati bodaboda zimeingia kwa wingi sana, sijawahi kuona semina inafanyika. Lakini pia naomba tujali sana afya za hawa watoto wetu. Hawa vijana hawatumii sana kuvaa helmet ambayo inazuia kupasuka kwa kichwa endapo watakuwa wamepata ajali. Lakini pia kuna kitu kinaitwa chest coat, kuziba kifua, havijazingatiwa kabisa. Vijana wengi wanaendesha bodaboda bila kukinga kifua. Sasa imeanza kuleta athari ambapo hofu yangu tutapoteza vijana wengi katika taifa letu hili la Tanzania. Nimeona kuna vijana ambao nimewashuhudia Vijana wanne waliathirika na mapafu, lakini wengine walifanyiwa upasuaji walipona, lakini wawili walipoteza maisha. Sasa hapo ni hao ambao nimefanikiwa kuwaona, ambao hatujawaona, lakini hili naliona ni tatizo kubwa sana ambalo tunatakiwa tuwasimamie vijana wetu wa taifa hili la Tanzania. Lakini pia napenda kuishauri serikali, ninaipongeza kwamba wamepunguza hizo faini, lakini vituo vingi vya polisi vina bodaboda nyingi sana. Nilikuwa naomba sana serikali yetu hii ni sikivu, hao watu ambao bodaboda zao zimekamatwa wawaruhusu kwenda kufata bodaboda zao ambazo hazina makosa ya jinai, wakalipe faini ya hiyo hiyo ya shilingi 10,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana, wakati fulani nilikuwa nimechangia kuhusu elimu kwa ajili ya mlipa kodi wa Tanzania. Ninaomba sana, narudia kusema, elimu ya mlipa kodi wa Tanzania ni muhimu sana. Ninaomba kwa mara nyingine, naomba elimu itolewe kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, ili vijana hawa wanapokuwa siku zinavyozidi kwenda inakuwa inawajenga kwamba kulipa kodi ni ndio uendeshaji wa taifa letu la Tanzania. Hivyo napenda sana kuliombea hili lizingatiwe, na ninaomba sana hawa viongozi wa TRA kuweka mikutano na vikao na wafanyabiashara, kuwapa elimu na semina ili wasione kwamba wanaonewa katika kulipa kodi. Lakini pia naomba niongee lifuatalo. Kipindi cha awamu ya tano, kipindi cha awamu ya tano, ninaomba sana mpango na hali ile ya kipindi ya awamu ya tano uiendelee hata hii awamu ya sita. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi ni wanawake, ninaomba sana kasi ile ile iliyokuwa ya 2000 ya kasi ile ile iliyokuwa ya awamu ya tano iwe ni hiyo hiyo mpaka kipindi hiki cha awamu ya sita. Ofisi zote za umma za serikali zinaongozwa kwa kutumia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ofisi zote zinazo. Naomba watumishi wa umma tusilegelege, ile kasi na mori wa kufanya kazi kama ilivyokuwa awamu ya tano iwe hivyo hivyo na awamu hii. Ninaomba sana ndugu zangu, mimi baada ya bajeti, bunge la bajeti hili kuisha, narudi Mbeya. Naomba ofisi vile ambavyo mtu alikuwa akijituma kijihimu asubuhi kwenda kazini, na iwe hivyo. Nitapita maofisini kuangalia mambo yanaenda sawa. Naomba sana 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 vile ilivyokuwa, mtu kama hajafika ofisini kwa wakati, maana yake kipindi cha nyuma ilikuwa tukifika unasubiri, mtu anaambiwa bosi saizi ametoka ameenda breakfast. Unasubiri, ikifika saa 5 anasema hajarudi, nifanye kazi basi 2 3, unarudi saa 8 wanasema kwamba oh, ameenda lunch. Naomba hilo lisirudiwe tena, vile ilivyokuwa awamu ya tano na iwe hivyo mpaka sasa. Lakini pia ninaomba sana amani, upendo uliokuwepo awamu ya tano uendelee na sasa, maana tumesikia sasa vibaka wanaanza, wizi wizi unaanza. Naomba ili ni jeshi letu la Tanzania, ni nchi yetu ya Tanzania. Tanzania inajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya niliyoyaongea, ninaongea kwa kumaanisha. Nalipenda sana taifa letu la Tanzania, ninawapenda sana Watanzania wote. Ninaomba amani, utendaji kazi ndo iwe ngao yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir.
Naunga mkono hoja, asante.
Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir, wakati huo Mheshimiwa Mariam Omar Saidi, Mheshimiwa Talimba Gulamu Abbas na Mheshimiwa Soud Mohamed Juma wanajiandaa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye leo ameniwezesha kupata afya njema kuweza nami kuwa miongoni mwa wabunge watakaoweza kuichangia hotuba hii ya bajeti ya 2021 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusema kwamba nampongeza sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Fedha na naibu wake Waziri wa Fedha kwa bajeti hii ambayo imeweza kupanga matumizi yake kwa kuyapa kipaumbele maeneo muhimu ambayo yanaenda kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii haijaacha pengo hata moja. Hii ni bajeti ya wananchi kwa maslahi ya wananchi na kwa neema ya wananchi wa Tanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imegusa wananchi wote, imegusa wakulima, imegusa wavuvi, imegusa jasiriamali, watu wa makundi maalum, walimu, waendesha bodaboda, kina mama kwa asilimia kubwa sana, mama ntilie na kadhalika na kadhalika.